I hope uko poa sana siku nyingine kabisa. Mimi naitwa Ali, karibu kwenye mahojiano yangu na Aggy Miss Simba, shabiki na mwanachama wa klabu ya Simba. Leo kwenye operation ndani ya jiji la Casablanca kuzitafuta alama tatu ili kujisogeza ama kujiweka kwenye pointi nzuri ya kumaliza kundi kwenye nafasi ya pili, akiwa anaenda kukaribishwa na Raja Casablanca. Kumbukumbu ya mwisho, Simba alikubali kichapo cha mabao matatu katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Leo wanachokijiuliza saa 7 usiku tutaenda kuangalia kabumbu. Aggy, mambo vipi?
Waniaje?
Shwari.
Fresh kabisa.
Usiku wa deni au kai kukucha?
Ndio imefika, tunasubiri hapa masaa tu yamebaki.
Umeona Waarabu wanapokuja kushangilia?
Ah, Waarabu tumewaona mwanangu, si unajua. Wao walishatuzidi na ni muda mrefu sana wanafanya vitu kama hivi. Ni muda mrefu walianza kushangilia. Sisi bana tulishazoea kukaa tunashangilia pale ambako kwenye matukio. Lakini Waarabu wale wanashangilia mwanzo mwisho, na ni vitu ambavyo sasa hivi na sisi pia tunajifunza kutoka kwao, tunavichukua kutoka kwao, tumeanza ku practice kama Simba. Kama umeona mechi zetu kadhaa hapa, kule nyuma ya goli ukiangalia kuna watu wanashangilia mwanzo mwisho na bendera zipo na mambo mengine. Kwa hiyo Waarabu wanashangilia, wana mashabiki wengi sana na nguvu ya mashabiki inajulikana. Kwa hiyo vitu wanavyofanya ni vikubwa, so tunajua na wala sio kwamba tunaogopa, tunawajua ni watu wa namna gani. Nafikiri hata psychologically tumejipanga, tunajua ni watu wa namna gani. Na tena kikubwa ni kwamba mechi haina pressure kubwa, so hatujali, ila tunaendelea kujifunza kupitia Waarabu vitu wanavyovifanya, na sisi tunataka tuwe na ushabiki wa namna ile wa kushangilia na kusupport timu mwanzo mwisho.
Simba imeshuka, ni maneno ambayo tunaambiwa na wachambuzi. Simba hii sio Simba iliyopita. Simba hii imeonekana ni dhaifu sana. Ndio Simba hii kwa mara ya kwanza inashinda goli saba Benjamin Mkapa. Leo ndani ya jiji ya Casablanca. Hamuoni zile goli saba zitachangia kwa Raja leo kuwa makini zaidi?
Ah, ni kweli wanaweza kuwa makini kwa sababu tumetoka kumfunga Horoya, lakini pia wanaweza wasiwe makini kwa sababu wanajua wao wana ubora kuliko Simba. Tulicheza nao mechi ya kwanza wametufunga goli tatu. Kwa hiyo wanajua Simba ilivyo na wametufunga nyumbani kwetu na tuko kwao. Kwa hiyo wanatufahamu na inawezekana kwamba wasituchukulie kwa ukubwa huo kwa sababu tu tumeshinda goli saba. Nafikiri watataka kuweka heshima nyumbani, wapate ushindi, waendelee kujiweka wawe na pointi zao kumi na ngapi hizo, 16. Kwa hiyo ili kuweka heshima watafanya hivyo, lakini sio kwa sababu kwamba Simba ilimfunga sijui nani Horoya sijui goli saba basi wao. Waarabu wana quality kubwa, sisi tunakubali, mimi nakubali kabisa kwamba Waarabu wako juu na wametuzidi si kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo hata tunaenda kupambana, lakini kwenye mpira, kwa sababu kwenye mpira tunajua chochote kinaweza kutokea. Tunaweza kupata hata pointi moja, tunaweza kupata hata goli la mama, tunaweza tukapata ushindi. Kwa hiyo chochote kinawezekana. Kikubwa ni watu wakapambane, but sidhani Mwarabu kama atatuhofia kwa sababu tumemfunga Horoya goli saba. Anatujua na ashatusoma. Japokuwa Simba ambayo ilicheza na Mwarabu sio Simba hii ya sasa hivi. Simba mwanzoni haikuanza vizuri, kwa hiyo ilikuwa inapandisha ubora siku hadi siku. Kwa sasa hivi kidogo quality ipo juu, lakini pia ukijumlisha uchovu wa safari na wachezaji wametoka kucheza mechi hazijapishana siku ngapi, kwa hiyo kidogo mechi itakuwa na hali fulani ambayo of course sio ya kuamshaamsha sana, lakini kikubwa ni kwamba mimi na imani tutaenda kupunguza magoli yasifike yale matatu ambayo yalitufunga Benjamin.
Sawa. Ni kweli Simba imeshuka?
Hapana. Wi. Simba, ngoja nikwambie ni kitu kimoja. Mimi kuna kauli.
Mwambie sisi, waambie wachambuzi.
Waambieni nyie pamoja na wachambuzi. Na kwa sababu na nyie mnaweza mkawa mnawafikia wachambuzi na nyie huwa mnawahoji. Waambieni wachambuzi. Simba ambaye waliona iko bora wakawa wanaisema Simba bora iliishia hatua ya robo finali. Simba hii na haikuwahi kufunga magoli mengi hivi. Kwa hiyo Simba hii ambayo leo wanaiona ni mbovu, ni imeshuka, ndo Simba we itafika nusu finali. Yaani watake wasitake, hii Simba hii ambayo ni mbovu wao wanaidharau, ndo Simba ambayo itafika nusu finali. Kwa hiyo mimi sijaona ubora wa Simba kushuka, kwa sababu kila mechi nikiangalia Simba, takwimu Simba iko juu. Kwenye takwimu tuko vizuri. Simba hii imetoa mchezaji bora, Simba hii imetoa goli bora, Simba hii inatoa wachezaji kadhaa kwenye kikosi cha CAF. Utasemaje ni Simba mbovu? Huwezi kusema Simba ni mbovu.
Ni kwamba tu wachambuzi wa Tanzania nafikiri kuna mahali kuna vitu haviko sawa, na mimi tu niseme ukweli, kuna mahali vitu haviko sawa, na huenda kuna mtu anamtumikia ili waseme Simba haifanyi vizuri, na wao wanapozungumza hivyo sisi for real tunafurahi. Waendelee kutuzungumzia, lakini sisi tunaonesha kwa vitendo kila siku. Wenyewe wanasema Simba mbovu, lakini sisi tunaonesha Simba inampiga mtu goli 7. Simba mbovu, sijui kitu gani, wale goli la mama wale wanaongoza. Angalia sasa hivi sisi tumechukua shilingi ngapi. Kwa hiyo uone kwamba sisi tunaonesha, tunafanya vitu kwa vitendo. Na mpira siku zote mpira bwana, sijui kwa vile labda wao wanaongea wanaona rahisi, lakini mpira uko uwanjani unachezwa dakika 90 unaonekana. Tunakutana na vitu vya namna gani kwenye mpira? Unakutana na vilabu vya namna gani? Simba ambayo leo, Simba ambayo wao walikuwa wanaisifia wanasema ni nzuri, Simba ambayo ilikuwa inafungwa hata ugenini. Tunafungwa magoli ugenini hatupati matokeo. Lakini Simba hii ambayo ni mbovu tumepata pointi 3 ugenini. Simba hii ambayo ni mbovu imepiga mtu goli 7. Simba ambayo ni mbovu iko robo finali. Kwa hiyo wao acha waendelee kuzungumzia hivyo, lakini tutaonesha kwa vitendo. Na Simba hii ambayo ni mbovu tutaenda nayo nusu finali. Kama nchi pale ambako tunataka na malengo ya Simba alikosimama msimu huu tunaweza tukafika kwenye malengo yetu na Simba hii ambayo ni mbovu.
Watu wanaunganisha dots baada ya tajiri Mo Dewji kusema kwamba usajili wa Simba haukuwa vile ambavyo wametegemea. Kwako ni kweli alichokisema Mo kwamba Simba usajili haujalipa kama vile ambavyo mlivyotegemea?
Sikatai kwa sababu unapokuwa na malengo ya kufanya jambo afu usipofikia malengo maanake kuna vitu. Na kwa the way tu ambayo nimemsikiliza bosi au rais wa heshima au mwekezaji wetu, ni kwamba bado kuna watu wanatumbua mitumbwi, kuna watu wanatoboa ile mitumbwi, eh? Mambo yetu hayaendi, kuna watu kidogo hawafanyi vitu ambavyo vinapaswa.
Wanatoa siri
Kama sio kutoa siri, maanake hata huo usajili wanapofanya ufanye kwa usahihi. Inawezekana hivyo vitu vipo na wala siwezi kumbishia anachokisema. Kikubwa kwa sababu yeye kasema na kazungumza, lazima tuseme kwamba hivyo vitu vipo na yeye ndo anatoa hela yake, anaweka hela. Kikubwa mimi nataka tu ni msupport. Ni kweli kuna wakati tumelalamika kabla dirisha dogo, kama mnakumbuka, tulilalamika na sisi tu, kama mtu kama mimi nakumbuka niliwaita nyewe tukaongea, tukasema kabisa kilichokuwa tunakiona kwenye kikosi chetu, tumeona vitu ambavyo vilikuwa viendi. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo vilikuwa vinaonekana na viko wazi. Lakini sasa kwa maadam kashasema yeye na imani sasa kuna vitu vitaenda kufanyika ambavyo ni bora zaidi. Sasa kwa kikosi hiki ambacho sasa hivi si hakina usajili mzuri, hiki ambacho ndo tumepigwa, je tukipata ambacho hatujapigwa, si ndo ubingwa Afrika huko nyumbani?
mlichopigwa.
Kwa hiyo mimi ni kwanza tu nimwombee heri huyu baba, na ni kila siku naomba dua kwamba Mwenyezi Mungu aendelee kumjalia, aendelee kufanikiwa na aendelee kuisupport Simba na kuipenda Simba hivi hivi. Kuna vitu ambavyo mwana anavifanya kwenye Simba, kuna watu wengine hatuvijui. Unajua watu tunaishia kwenye zile bilioni 20 tu, tukishia pale basi lakini kuna kitu ambacho huyu baba anafanya kila wakati. Kuna pesa anazitoa huyu, anatoa bonus, anatoa hiki, anatoa hiki, anachangia kwenye bajeti ya Simba, anachangia hiki, anatoa hivi, na anatoa pesa zake, anasajili wachezaji. Kuna vitu hatuvijui vinafanyika kwa sababu tu sisi tunawasikiliza wachambuzi, tunawasikiliza sijui nani, tunawasikiliza hawa, ndio kidogo tunapotea. Lakini kuna vitu mwana anavifanya ndani ya Simba, na ndio maana basi unakuta kuna wakati anazungumza kama hivi, huwezi ukawa unatoa pesa zako, unatoa labda ulete wachezaji wazuri, afu maybe pesa zinapotea au kile kitu hakifanyiki. Kwa hiyo lazima kinamgusa na kinamuumiza. Kwa hiyo mimi nafikiri maadam sasa hivi amekisema na nafikiri mpaka anasema manake wameshajenga mfumo mzuri, wameshaweka watu ambao wanaweza kufanya kazi kubwa na kazi nzuri kwa ajili ya Simba yetu. Na kama tunataka sisi wengine furaha yetu ni Simba, ndio maana tunaendelea kumwombea huyu baba heri ili tuendelee kupata furaha. Hii Simba leo isingekuwa na wekezaji ndani ya miaka hii mitano, tusingekuwa hapa tulipo leo. Simba isingekuwa inatangazika hivi. Umeelewa? Leo Simba tunajitafuta tuko juu kabisa huko. Kuna wenzetu wanajitafuta huko chini hata namba zao hazijui ni ngapi. Leo ukiwauliza mko nafasi ya ngapi Afrika hawajijui. Mna pointi ngapi hawajui. Sasa hivi ndo wanaanza sasa kufufuka fufuka. Lakini fikiria kwamba Simba ambayo ndani ya miaka 5 imefanya vitu vikubwa na vyote anayofanya ni huyu Mo. Lakini ukimkuta mtu anakuja kuongelea bilioni sijui ngapi, sijui hiki, sijui hiki. Sisi wengine bana, hivyo unavyozungumzia sisi hata vitu ingia akilini. Sisi tunaangalia timu yetu inafanya nini? Tunapata nini?
Na sisi mashabiki kikubwa ni furaha, tunapata furaha, tunaona mambo makubwa yanakuja, uwekezaji mkubwa, tunaona wadhamini wengi wanakuja Simba. Kwa hiyo mimi naomba tu Mo waendelee na tunamwombea Mungu, na nafikiri msimu wa dirisha kubwa linakaribia, msimu mpya sasa tunaenda mwishoni mwa msimu, na nafikiri kwamba usajili utafanyika mzuri, na sio tu mzuri, tunaelekea Super League, Super Cup. Super Cup unatakiwa na wachezaji wa hali ya juu. Unaenda kuangalia kwenye yale makundi. Sisi ambao ni wa chini tumewekwa kundi moja, wale mabosi wetu wamewekwa kundi lao. Kwa hiyo tunatolewa sisi, tunakutana na wale mabosi zetu. Kwa hiyo tunahitaji wachezaji ambao wana quality kubwa. Tunajua hatuwezi kufikia quality zao wale. Wale wako juu, lakini at least tusogee sogee nao ili tukija nguvu yetu ya nyumbani kwa Mkapa tunamtandika, tukienda huko nje basi tuna advantage ya nyumbani tu, tumefanya kitu kikubwa. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba Mo tuendelee kumwombea na tumtakie heri, na nafikiri sasa kwa sababu ameshazungumza yeye na nimemwona akizungumza, naamini kwamba mambo yataenda kubadilika na Simba itakuja bora na usajili utakuja utafanyika usajili mkubwa, na wachezaji watakao kuja watakuja wachezaji bora, kwa sababu tu tayari ameshaongea na ameshasema, na nafikiri kwamba kama akasema basi na kwa vitendo vinafanyika. Yeah.